Mambo vipi? Wanafamilia wa mpira huu. Leo ni episode yetu ya Match Day 3 na tutaangalia round up ya group stage kwa ujumla, ambapo mpaka muda huu tunapoongea timu yetu ipo hatua ya robo finali ya michuano ya Kombe la Mataifa Afrika kwa vijana chini ya miaka 17, na Serengeti Boys mpaka sasa imeshaingia hatua hiyo ikiwa ndo timu iliyoperform vizuri kuliko timu zote kwenye hatua ya makundi mpaka sasa kwa mujibu wa stats zilizokusanywa na CAF. Na ukiangalia mpaka sasa kati ya timu zote ambazo zimefuzu, kuna Morocco, kuna Cameroon, kuna Senegal, kuna Mali, kuna Ivory Coast, kuna Egypt, Algeria pamoja na timu ya taifa ya Tanzania Serengeti Boys. Na kwenye hatua ya robo finali timu yetu ya taifa inaenda kukutana na Algeria, ambapo baada ya hapo kama itafanikiwa kushinda itakutana na mshindi kati ya Ivory Coast na Egypt kwenye nusu finali. Na tupo hapa kwa ajili ya kufanya round up nzima, lakini tutaanza na mchezo wa mwisho ambao tukufanyia podcast match day 3 dhidi ya Mali, ambapo timu yetu ya taifa ilipoteza kwa mabao 2-0. Lakini pia tutaangalia vitu mbalimbali, tathmini ya group stage kwa ujumla, namna timu yetu inavyocheza, kuanzia namna inavyoshambulia, inavyozuia, wapi tulikuwa bora, wapi paboreshwe, lakini wakina nani walikuwa wachezaji nyota. Na kwa kuanza leo tumebahatika kuwa na Coach Murshid ambaye kwenye season hii ya AFCON Under 17 leo ndo mara yake ya kwanza anafanya episode ya kwanza baada ya kuwa kwenye majukumu. Kwenye episode zilizopita alikuwa kwenye majukumu na klabu yake ya Azam FC. Na kwa siku ya leo pia tupo na Bertha Kazobe ambaye kwenye episode iliyopita alikuwa na mchezo mgumu wa JKT Queens dhidi ya Mashujaa. Na leo kama kawaida pia kocha Simba Idi yeye yupo, yeye always yupo available kwa sababu timu yake kule kwenye championship ina perform vizuri sana na pengine inaweza kapanda daraja kwenye wiki mbili zijazo. Sasa tukianza sihitaji utambulisho kwa sababu utambulisho huu umewapa sifa zote. Na tukianza na Coach Murshid, ningependa unipe tathmini yako kwenye mchezo wa mwisho wa hatua ya makundi kati ya Tanzania dhidi ya Mali ambapo timu yetu ya taifa ilipoteza mabao 2-0. Swali kubwa nikitoka kutoka kwenye ile post match press ya coach Elieneza, aliulizwa ni namna gani rotation imeweza kuathiri. Kwa upande wake alitoa mtazamo wake, lakini nikija kwako kwa uzoefu wako kama kocha, unahisi ni kwa namna gani rotation ya wachezaji 9 iliweza kuathiri matokeo ya mchezo ule dhidi ya timu kama Mali, na kwa upande wako unahisi iliathiri vipi kimbinu, kwa uwezo wa mchezaji moja moja, labda group performance kwa maana ya kila sehemu, kiuzuiaji na kiushambuliaji, Coach Murshid?
Asante. Kuhusu mechi ya jana in terms of rotation ya wachezaji 9, kwangu mimi nimeiona kama nimeichukulia positive, nimeona ni uthubutu wa mwalimu kwenye kuamini kikosi chake alichokwenda nacho katika yale mashindano, sababu unapokuwa mwalimu sometimes you need to touch hearts pia. So tactically inaweza ikawa ilichelewesha watu kukaa pamoja kwa sababu hawajacheza mechi katika yale mashindano watu 9, lakini emotionally wale wachezaji imewapa ujasiri na nguvu, na ukitizama ile ni under 17. Under 17 maana yake we are preparing future stars. So this is the time ambayo wao wanatakiwa kupata chance regardless. Na mechi against Mali, Mali ni taifa kubwa sana kisoka, liko mbele sana. Pia kwenye upande wa youth soccer taifa la Mali liko juu sana. Kwa hiyo kwa performance ya Tanzania against Mali ku lose 2-1 ndani ya rotation ya 9 players, to me it was superb. Mimi nadhani watoto wamefanya kazi nzuri sana na itajengea ujasiri mkubwa katika siku zijazo watakapokuja kutumika tena kama under 20, pengine katika national team. This thing wataikumbuka maybe forever. So mimi nampa big up sana Coach Eli kwa uthubutu na nampa big up wachezaji kwa kuweza kujitoa katika namna ambavyo wamefanya katika ule mchezo.
Ukiangalia kwa sababu mechi mbili za mwanzo dhidi ya zile timu za COSAFA, Msumbiji na Angola, hatukupata mechi yenye ushindani wa hali ya juu kama ile mechi ya jana. Kwa upande wangu mimi, unahisi kulikuwa kuna tofauti wa physicality kwenye issue ya speed, coordination ya wachezaji, appearance ya wachezaji kati ya zile timu mbili za mwanzo kwa maana ya Msumbiji pamoja na Angola na wale wa jana wale Mali, kwa sababu ndo timu ya kwanza tofauti na COSAFA na CECAFA ndo tumecheza nayo kwa mara ya kwanza.
kwenye mechi za kimashindano. Unahisi kulikuwa kuna utofauti huo kwenye issue, hasa kwenye physicality?
Kiukweli kwenye physicality no. Mimi nadhani taifa la Mali ibaki tu kwa heshima yao kwenye soka la vijana, wako top sana. Mali ni sehemu ambayo ina academies nyingi, hata football yao walivyokuwa wanacheza, unaona ni watu ambao wamefundishwa kwa muda mrefu. Sasa kuweza kubattle nao tactically, physically katika ile game, mimi nadhani hatujaachana in terms of physically, in terms of tactically tumekuwa ukicompare na aina ya games ambazo tulikuwa tukicheza zamani tukutana na timu za aina kama Mali. So kwangu mimi everything was positive, na nadhani tunapoenda ni mbali zaidi, kwa sababu hata ukitizama kistatistics tayari tunaonekana ni timu ambayo imecheza vizuri zaidi katika kuliko zote katika mashindano in terms of possession, in terms of structure, ku maintain. So to me Mali is Mali. Mali ni timu kubwa. Mali sio nchi ndogo kimpira, na performance ya madogo isibezwe kwa sababu mechi za mwanzo mbili walishinda, mechi hii ya tatu wamefungwa. Mali ni taifa ambalo linaweza kufanya kile lilichofanya.
Okay, shukran. Nafikiri kwenye mechi ya jana kama kuna reflection labda aina ya magoli tulifungwa, nafikiri tutaipata pia kwa Betha kwenye namna gani ambavyo tulifungwa. Nikienda kwa Idi Simba, nataka sasa turuke moja kwa moja kwenye round ya group stage nzima, tupate tathmini ya group stage kwa timu yetu ya taifa. Nikiangalia hapa kwenye takwimu za AFCON nzima, timu yetu ya taifa ndio timu ambayo inaongoza kwa kufunga magoli mengi kwenye kushambulia, lakini pia ndio timu ambayo inaongoza ni ipo kwenye top 3 ya timu ambazo zinaongoza kuwa na ball possession kubwa, licha ya kwamba kabla ya match day 3 ilikuwa ina possession ndogo, lakini ilikuwa ni kati ya timu tano bora ambazo zilikuwa zinaenda direct sana kwenye long ball, ilikuwa ya kwanza, lakini sasa hivi imeshuka baada ya ile mechi ya jana. Lakini nikirudi pia kwenye nikitoka kwenye ball possession nikienda kwenye accurate passes per game, timu ya taifa ya Tanzania Serengeti Boys ndio timu inayoongoza tena by far kwa zaidi ya pasi kwa karibu pasi 100 ikiwa na pasi 412, timu inayofuatia ikiwa na 370, Morocco ikiwa na
Congratulations boys.
Yes, na Morocco ikiwa na 342. Licha ya kuwa ina possess kidogo ukifananisha na hizi timu zingine kama Uganda na Morocco, lakini kwenye accuracy imekuwa ipo juu. Lakini nikienda kwenye takwimu nyingine ya kushambulia, nafikiri hizo zinatosha tu kuonesha ni ubora kiasi gani tulikuwa nayo. Unahisi ubora wa Taifa Star, wa Serengeti Boys ulikuwa upo wapi kwenye moment ya kushambulia, hasa kwenye issue ya ufanisi kwa pasi licha ya kuwa na possession ndogo?
Umemaliza mtaalam?
Yani swali limeanzia tu hapo kwamba ubora ulikuwa wapi? Tuna possession kubwa, tuna possession ndogo kulinganisha na hao kwenye top 3 Morocco na Uganda, lakini accuracy yetu ni kubwa zaidi kuliko wao, hasa kwenye third mbili za mwanzo.
Kiushambuliaji ubora wetu upo kwenye verticality, speed ya I mean speed of play. Lakini vyote hivi vinaendana na philosophy ya national team. Kwa philosophy iliyopo kwa wetu,
Yes.
Naam, endelea. Nahisi kuna mic ya mtu ipo on.
nasemaje system?
Ah, kuna mic haiko muted eh?
Ni ya kwako wewe.
Okay, asante.
Endelea Simbaidi.
Okay, philosophy yetu sisi inasema tunaichukua game kwetu kwenye half yetu tunapeleka kwa opponent. Ndio maana utaona Serengeti Boys muda mwingi walikuwa wanafanya pressing na hizo transition za kwenda kwa opponent. Kwa hiyo ubora wetu sisi ndio ulikuwa hapo kwenye counter pressing, hizo verticality na speed ya uchezaji na pia positioning kwamba mpira ukishapatikana hapa, mimi napaswa niende wapi, huyu aende wapi, na uharaka wa kurelease mpira. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vilitusaidia kwa kweli kuwa na huo ufanisi, tofauti na wengine ambao walikuwa wakiwin ball sometimes unakuta wana prefer kupossess zaidi, lakini sasa ule ubora wa kwenda mbele unakuwa unapungua. Kwa hiyo walikuwa na keep game kwao kuliko kuileta kwetu. Sisi tunaichukua game kwenye half yetu, tunakuwa tunaipeleka kwenye half ya opponent muda mwingi, na ndio maana unaona hata kwenye kupossess Pasi zinakuwa chache nyuma, mara nyingi tunapendelea kucheza kwenye half ya opponent.
Na ukiangalia kwenye magoli 7 ambayo tumefunga, magoli 4 ni ya positive transition. Tuna pressure vizuri, tunapora mpira, tunajibu shambulizi vizuri kama tulivyosema kwenye zile episode mbili za mwanzo. Lakini magoli 3 yaliyobaki ni ya set pieces. Unahisi na hata kwenye set pieces pia ni reaction nzuri. Unahisi ni kwa nini ufanisi wa wachezaji wetu wa mbele, timu inapokuwa na mpira, sio inapotafuta mpira, inapokuwa na mpira, ufanisi wao umekuwa wa chini sana? Ni swali ambalo nilirudia, lakini limekuwa zaidi jana. Hata hapa nikiangalia takwimu za wachezaji wa Serengeti Boys ambao wameongoza kwa accuracy, kwa pass accuracy, ni wachezaji wa nafasi za nyuma. Wa kwanza ni Mbegu ambaye ana pass accuracy 61.0 per game ambayo ni sawa na asilimia 92, na yeye ndo wa kwanza kwenye CAF nzima, akifuatiwa na Chole ambaye ana asilimia 60.0, sawa na asilimia 86, ambaye kwa AFCON nzima yeye ni wa pili. Lakini ukiangalia hata kwenye wanaofuatia bado wa kwetu pia wapo kwenye ile top 15 nafikiri. Kasimu Juma ana asilimia 87, lakini Kilendemo pamoja na Eric, hao wote ni backline na midfielder wa juu yao na yule central midfielder. Unahisi wachezaji wa nafasi za mbele kwa nini ufanisi wao umekuwa ni wa kiwango cha umekuwa upo chini sana? Yani ni tafsiri sahihi ya kusema kwa nini mipira mingi imekuwa ikipotelea zaidi kwao ni kwa sababu ya ile sababu uliosema directness, au kuna sababu nyingine? Kwa sababu licha ya kuwa na possession kubwa, lakini bado nafasi za mbele pia hatutengeneze nafasi nyingi.
Sawa. Ukiangalia trend sasa hivi ya football, hata ukienda kwenye senior teams Afrika, nje ya Afrika, mara nyingi wachezaji ambao watakuwa na time kubwa na mpira ni center backs, holding na goalkeeper, kwa sababu timu nyingi sasa hizi zinataka zote zifanye build up. Achana na miaka ya nyuma huko ambapo ilikuwa ni long ball, second balls hivyo na nini, lakini sasa hizi timu nyingi zinahitaji kufanya build up, na kwenye kufanya build up unahitaji kucirculate mpira, na mpira utaanza kucirculate wapi? Line ya kwanza kabisa ni ya defensive, ni backline. Kwa wale lazima watahusika kwa vyovyote vile, huwezi kuwa skip kama unataka kufanya build up. Ukiwa skip unless wewe unafanya hizo play out. Kwa hiyo kina Mbegu, kina Kasimu kuongoza kwenye passing kwa trend sasa hivi ya football sio kitu cha ajabu sana, kwa sababu wao ndo base ya possession, kwa sababu wanahitaji kurelease kwa wakati, lakini pia wanahitaji kukaa na mpira kama gaps zinakuwa hazijawa open. Lakini ukija kwa upande wa wachezaji wa mbele, wachezaji wa mbele wanahitaji kutake risk, kwa sababu huwezi kupata goli kama hauja take risk. Ina maana pasi ambayo ina ni amini, pasi ambayo inahitaji ku break lines, pasi ambayo inahitaji kwenda mbele ni lazima ni pasi ambayo ni risk, lakini Mbegu anaweza aka circulate tu square passes just team isiwe out of possession kwa muda huo. Kwa hiyo kwa watu wa mbele kupoteza pasi sio swala sana la ufanisi, lakini huenda ikawa ni kwa sababu ya hizo kutake risk. Kule kuna situation nyingi, kuna situation za 1v1 kwa ajili ya kwenda ku create hizo chances. Kwa hiyo kwa mimi kina Mbegu kuongoza kwenye in terms of passing na possession ni trend ya game kwa sasa, lakini ukizungumzia ufanisi, kufunga goli 7 ndani ya mechi 3 sio jambo dogo, jambo kubwa, kwa sababu timu nyingi zime struggle, nyingi zilikuwa zinaishia 1-2 1-2, hata Mali yenyewe tungeishia 2-2, ndio hivyo tu. Mambo mengine VAR umeme ulikatika. Kwa the way ambavyo watu wa mbele wameperform, kwa mimi naona wamejitahidi. Kwa age yao ni lazima watake risk, wapoteze mipira ili waweze kuzielewa hizo situations zinakuwa vipi, ili next time akija akiifanya tena inakuwa ni ya tofauti. Hata ukiangalia mchezo wetu tulipocheza na Mali, japokuwa kikosi kilibadilika kwa asilimia kubwa, lakini second half performance ilikuwa iko juu sana. Kwa hiyo ufanisi sawa, lakini tuwape credit kwa sababu ina maana walikuwa wanatake sana risk.
Okay. Betha, nije kwako sasa. Ukiangalia timu yetu, nilikuwa hapa napitia takwimu, nikiangalia kwenye clean sheet, kipa wetu Haji ambaye hajacheza jana ndo anaongoza kwa clean sheet. Lakini ukienda kwenye takwimu za mabeki, kwenye clearance, mabeki wetu hata kwenye 40 bora hawapo.
Ina maana kwenye clearance hawapo kwa sababu timu yetu haifikiki kirahisi. Lakini hata nikipita kwenye timu ambazo zimeconcede magoli machache, sisi tupo, ambayo ndio tumekuja kuconcede kwenye mechi ya mwisho baada ya kufanya rotation ya wachezaji 9. Lakini kuna ile takwimu juzi tulitoka kuisema kwenye PPDA tulikisia siku ile kwa sababu ya namna tunavyoangalia sisi, japo hatukuwa na takwimu sawa, sawa, lakini baada ya kupata takwimu tumekuja kugundua timu yetu kwenye PPDA, passes per defensive action, yenyewe ndio inaongoza, yani inapiga pass, inamruhusu mpinzani apige pasi chache kabla haijampora mpira. Unahisi defensively performance ya timu yetu wewe kwenye group stage nzima umeionaje? Kwa maana kwamba mbele panazuia sana, ndio maana nyuma hapafikiki, kipa na clean sheet anaongoza, hajafanya saves nyingi, mabeki wetu hawaja clear mara nyingi, inamaanisha hao huko nyuma wafikiki. Yani performance ya timu yetu umeionaje defensively kwenye group stage nzima?
Oh, it's impressive kwa maana ya kwamba wanafanya hizo counter press as soon as wakipoteza mpira wanaanza kufanya, yani hawamruhusu opponent aweze kucheza. Kwa hiyo hicho kitendo ni kinafanywa hasa na watu wa mbele. Ni mara chache unakuta sasa wanapewa ruhusa wale watu wa mabeki na kipa kufikika. Kwa hiyo credit ziende kwa attackers zaidi. Hapo tumetoka kuangalia, umetoka kusema kwamba wachezaji wa mbele ndio wanaopoteza mpira kule, tofauti yani wenye pasi nyingi wanaopiga ni wale mabeki, lakini ukiangalia unaweza ukawapa, yani ukiwapa wa
So, sorry, for addition, wachezaji wanaoongoza pia kupora mipira ni wachezaji wa mbele.
mbele.
Nimeongezea.
Yes, kwa hiyo yani unaona kwamba energy wanaotumia kupora ile mipira ni inaweza kusema the same, yani it's okay hata wao wakipoteza mipira inapokuja kule mbele kwenye swala zima la creative, lakini kitu ambacho kimefanya mpaka sisi sasa hivi tuwe defensive na inaleta utofauti katika mechi zile mbili zile tulizoshinda zina clean sheet na ile ya jana, ni wale watu ambao walikuwa wanafanya kazi kule mbele. Jana tulikuwa tunafikika kirahisi, especially first half, kwa sababu as soon as tulivyokuwa tukipoteza mpira hakukuwa na zile counter press ambazo tulikuwa tunaziona. Tulikuwa tunaruhusu hata opponent aweze kupiga pasi za kutosha nyingi, ingawaje opponent pia alikuwa anapiga one two nyingine anahamisha, kwa hiyo direct tunaweza tukawa tunafikiwa, lakini haipunguzi concept ya kwamba wale wachezaji attackers waliocheza mechi ya kwanza na ya pili walifanya kazi kubwa, yani hata yule opponent hakuwa na uwezo wa kupiga hizo hata kuhamisha hiyo mipira. Kwa hiyo utofauti ule ukiona jana ambavyo kipa amefanya save nyingi, na inawezekana Abra jana akafanya save nyingi zaidi kuliko Haji katika mechi mbili, kwa sababu wale attackers wa jana hawakuwa wanafanya zile kazi kubwa kama waliokuwa wanafanya wale waliocheza zile mechi mbili. Lakini pia unaweza ukaangalia hata second half, the moment wameingia uwanjani akina Lukman, akina Razaki, unaanza kuona kabisa kwamba hata huku mabeki walikuwa wanapumua sasa. Wale opponent walikuwa wafiki sana, kwa sababu mipira tayari tulikuwa tunaweza kuwin katika hafu ya mpinzani, na kitendo cha kuwa nakifanya sio kwamba tu kilikuwa kinarudisha possession kwenye timu yetu, lakini kilikuwa kinatupa advantage kwa sababu tuna win possession wenyewe wakiwa kwenye moment ambao wanashambulia wako few na tunaweza kushambulia, na hata ukizingatia tuliweza kufunga magoli mengi katika moment hizo, kwa sababu bado ile defense yao ilikuwa iko disorganized. Kwa hiyo credit kwa attackers kwa sababu ya kazi kubwa wanafanya. Sio rahisi ku win hiyo mipira. It's a hard job, inahitaji energy ya kutosha, inahitaji consistency, lakini pia structure ya kueleweka, kwa sababu kuishi ndani ya ile structure ya muda wote constant, as soon as umepoteza mpira mnakaa kwenye shape, kwenye transition hizo negative transition, it's very difficult. So the boys did very great job kwenye swala hilo zima.
Sasa ningependa sasa tupate kujua top performers wa timu yetu kwenye hii group stage ya AFCON under 17 kwenye mechi dhidi ya Mozambique, Angola pamoja na Mali collectively. Kwenye hii group stage hizi mechi tatu ni wachezaji gani? Kila mtu ningependa kupata wachezaji watatu, wakizidi watano labda. Wachezaji wepi ambao wamewavutia? Mnaweza mkatoa na sababu zenu. Let's go, tuanze na Simbaidi.
Sawa, mimi ni Haji Mbegu na Lukman. Sababu Lukman kwa naam,
Na sababu sababu.
Okay. Sababu Lukman ndo anayetupull kwenye Kwenye transition na kwenye pressing. Kwa Lukman kwenye ndo phase yetu ya kwanza ya kuzuia, na ndo mtu ambaye pia tulikuwa tunamtumia kwenye hizo transition kwenda mbele. Alafu Haji na Mbegu wametusaidia kutoa hiyo balance kwenye backline na clean sheet mbili tumezipata, lakini pia wametusaidia sana kwenye utulivu kwenye backline.
Betha?
Kwanza Sadam. Ukiachana na kwamba mpira mingi ilikuwa inapotea ikifika kwa Sadam, lakini tumepata magoli 4 kati ya 7 kutoka kwa ule kijana. Kuna goli la set pieces, kuna goli zile open play aliyomtengenezea Kizinga, kuna goli ambalo lile yeye alifanya presi ndio wakajifunga wenyewe, ambao na ile la zake alikuja kumsaidia. Kwa hiyo we have 4 goals direct or indirect ambazo zimetoka kwake yeye kati ya magoli 7 ambayo tumeyafunga. Lakini pia anaifuata Chole kwamba zile transition, positive transition zote zilikuwa zinaanzia kwake. Ile offensive balance ilikuwa iko kwake. Timu tulikuwa haifikii kwenye defense sana kwa sababu Chole aliweza kufanya zile kuwin hizo duels pale katikati ya kiwanja. So Chole, Sadam and I can't choose, ila backline wote wapewe sifa kwa sababu walikuwa wana hizo wana cover hizo eneo, mmoja akienda mwingine amerudi. Ukiachana kwamba wote wamepata kadi za njano ma center back, lakini they did a great job. Hizo pasi za mbele, kuangalia space team ikiwa anacheza huku kupiga pasi za zile diagonal, it was good kuona hicho progression inaanzia kutoka kwao. So that's it.
Murshid?
Mimi wa kwanza kabisa naweza kusema Lukman, pia kuna Chole na Sadam. Why? Lukman napenda ana win duels nyingi sana anazokutana nazo, especially za 1v1, lakini pia he's creative and he's a forward thinking player. He always looks to attack. Nikimtizama Chole pia kwenye kuwin duels yuko vizuri, but also he keeps the ball very well in terms of circulate, kutoa mpira kwenye pressure area, kutransfer kwenye game ilipo. Lakini pia Chole huyo huyo ni mchezaji ambaye ana lose, halose mipira kirahisi, halose easy balls and ni press resistance, namuona anaweza kuturn vizuri katika eneo gumu akapeleka mpira katika sehemu sahihi. Lakini pia nakuja kwa Sadam kwa sababu kutake risk kwa ajili ya kutengeneza moment. So to me those are my best performance katika mashindano so far kutoka Tanzania.
Nimekuja kugundua kwamba kwa idadi ya wachezaji ambao mmewataja mliowarudia ni wachache. Kwa hiyo hiyo ni tafsiri nzuri ya performance ya timu. Na basi kama ni hivyo, mimi nitaenda na benchi la ufundi, kwangu mimi ndo wameperform vizuri, kwa sababu hapo nimepata kutoka kwenu nyinyi wote watatu, Betha, Idi pamoja na Murshid, nimepata timu namna inavyo control mechi kwenye moment zote mbili. Moment ikiwa inazuia, watu wengi hapo wamemtaja Lukman, kwa maana kwamba the way ana initiate pressure kwa kushirikiana na Dismas, utaona watu wanatoka pembeni, Razaki pamoja na nani na Sadam wanapora mipira. Tuna magoli 4 ya transition, lakini hizo transition zinamhusisha nyingi kati ya hizo ambazo pia zingine zimezaa magoli zinamhusisha sana Chole. Kwa hiyo hiyo script imejirudia kwenye namna tunavyo control mechi out of possession, lakini ukirudi tena kwenye in possession, namna tunafanya build up mipira ipotee, kwenye takwimu za SofaScore nimeangalia wanaongoza ni Mbegu na Kasimu. Kwa hiyo ina maana control yetu kubwa ipo kwao na Chole. Wanaofuata pia ni Kirendemo pamoja na Eriki. Kwa hiyo namna ambavyo nyewe mmetaja ina tafsiri ya teamwork. Kwa hiyo kongole sana kwa Elieneza na wasaidizi wake wote kwa hatua hiyo. Hakuna mtu ambaye nikitoa hapa tutaje man of the match au tuseme labda player of the group stage kwa kila mtu hapo, na uhakika sitapata mtu anayejirudia, na uhakika huo kwa sababu ina tafsiri ya teamwork, ni Serengeti Boys. Labda tufanye hivyo, tujaribu kama inawezekana. Simba.
Lukman is outstanding. Even when he play bad, he's outstanding. Lukman hana haja ya kuwa na game nzuri kucheza vizuri. Lukman ameshaika katika namna ambayo ili kucheza vizuri Kwake it's a normal, yani it's a consistency routine. You don't have to play good for him to play good. You just have to play and he plays very well.
Betha. Okay.
Mm?
Betha.
Chole.
Chole.
Yeah.
Umeona mtu wa pili hapo unapata kitu tofauti. Huyu kaanzia na Lukman amehusika sana kwenye transition, anapopora mipira na kujibu, lakini huyu kamtaja Chole. Chole ana pass accuracy ni wanne kwa pass accuracy yes, kama sikosei, lakini najua Simba Idi nitapata mtu mwingine.
Maybe.
Hii Haji.
Ndo kipa anayeongoza kwa clean sheet CAF, hajasave mara nyingi kwa sababu timu yake inazuia vizuri, ina control mechi vizuri. Nafurahi kusikia hivyo kwa sababu hiyo ni tafsiri ya benchi la ufundi, na nyie kwenye mafunzo yenu mmeshapata kuona namna wale watoto wanavyokuzwa. Kwa hiyo hiyo ni credit kwa benchi la ufundi. Tukienda kwenye segment nyingine, sijui hapa tunafanyaje, lakini nataka tupate kipi kiboreshwe, kwa sababu ukiangalia, of course najua wao pia kuna baadhi ya sehemu ambazo wameona, lakini mazungumzo ambayo sisi tunayafanya kama hivi pia sometimes kuna baadhi ya vitu yanaonyesha. Na tukianzia kwenye timu yetu haijafunga goli in possession kati ya magoli yote 7 iliyofunga, magoli yote yametokana na moment ambazo ni tunazilazimisha sisi kwa wapinzani wetu, kwa maana ya transitions na hata kwenye set plays nyingi za reaction. Sasa ningependa nianzie kwa Murshid. Timu yetu iboreshe nini in possession ili ile accuracy itoke kwa kina Mbegu, kwa kina Kasim, kwa kina Kilendemo, kwa kina Eriki, kwa Chole, iende kwa watu wa mbele wa create nafasi kama ilivyokuwa kwenye CECAFA, na at least kule mbele tupate magoli ya move za kwetu sisi.
To me, yani we don't have to score a goal that comes from a very nice build up. This is a competition. You just need to win the game. So for me, if this way works, ya kulazimisha wapinzani wafanye mistakes ndio tushinde, to stick na hii, ni mashindano, ni mashindano. We stick na hii, tukazie kwenye strength area yetu ambayo inatupa matokeo, na pia tusilewe vichwa kwa sababu zile game mbili mfululizo kushinda na performance tuliocheza dhidi ya Mali, vile vitu ni top. Ukivitizama kwa jicho la tulipotoka, last competition si tulitoka bila point, kama nakumbuka.
Naam.
See?
Ndio.
Lakini now you can see yani. Kwa hiyo tupo vizuri, tusije tukalewa sifa, tu maintain pale, tusiende na excitement, twende tukacheze robo finali.
Okay, Betha, tuboreshe wapi?
Tukiwa in possession.
Sasa unaweza ukapiga tu kwa sababu Murshid pia kapiga out of possession.
Okay, mi ningependa kuongelea zaidi kwenye out of possession kwa maana nzima ile ya offensive balance. Ukiangalia setup yetu tunavyocheza, we allow fullbacks kuenda mpaka kwenye eneo la wingers. So wakienda mpaka eneo la wingers, tunakuwa tuna Lukman, tuna wale fullbacks pamoja na Razaki anaingia kwenye half space na Saddam, tunakuwa tuna five players. So five players kwenye attacking, kwenye final third, manake huku tumeriski, kwa hiyo tunabaki na center defenders wawili pamoja na mtu mmoja kiungo.
Chole.
Yes. Ukiangalia mechi za wakina nani wale Algeria, constantly wanakuwa na three players kwenye line ya kwao, kuna winga, winga na striker.
Algeria.
Kwa hiyo kulingana na jinsi tunavyocheza sisi, allowing fullbacks wanasogea mpaka mbele, maybe defensive kuwe kuna balance nyingine kwamba wao wakienda namna gani tunaweza kulinda kulingana na opponent ambaye tunaenda kucheza nayo. I'm hoping and expecting kwamba kutakuwa kuna changes regarding kwa sababu ya huyo opponent ambaye tunacheza naye, lakini kwa jinsi tulivyocheza hizi mechi zote au fullbacks ndo tuna attack zaidi, yani tunatumia zaidi kwenye eneo la wide au wingers pamoja na fullbacks wakisogea pembeni. Kwa hiyo namna gani tunaweza contain tukiwa out of possession, kwa sababu most of the people, half of them wanakuwa wako kwenye final third ya mpinzani. I think it's something ambayo tunaweza au kocha benchi la ufundi la kocha Eli, where they should work on that area.
Kabla sijaenda kwa Simbaidi, goli moja tulilofungwa na ni goli moja yote mawili yametokana na transition, tulifungwa na Mali. Unahisi kulikuwa kuna changamoto kwenye offensive balance kwa sababu goli la kwanza nafikiri ni mpira umepotea mbele kabisa, ilikuwa ni swala la Soani kuanza ku counter press na wachezaji waliokuwa karibu pale. Unahisi pale kuna changamoto kwenye hiyo offensive balance kwa maana ya namna gani tunameza hiyo counter attack?
Ukiangalia kikosi cha jana na kile kilichocheza ya mechi zilizopita ni tofauti. Kile kikosi cha mechi mbili walikuwa na uwezo wa kufanya hizo counter pressure as soon as wanapoteza mpira walikuwa wanaweza kufanya hivyo, kitu ambacho kiliwafanya wale ile timu ya jana ilikuwa na tofauti kidogo waliocheza mipira ilikuwa ikiweza kupotea tu hawawezi kuanza, na hata wakianza ilikuwa marking yao, tuseme ile structure yao ilikuwa haiko iko okay. Kwa hiyo sijajua selection ya kikosi ambacho kitaenda kucheza quarter final itakuwaje, lakini let's hope tunaweza tukakeep kile ambacho tulikuwa nacho cha counter pressing as soon as tunapoteza mpira tuna win pale pale ili kuweza kufanya kule kwenye defense yetu ipo okay. Lakini kitu kingine on that naweza kaongelea out of possession, we can improve kwenye swala zima la compactness. Tuna win mpira yes katika opponent ya mpinzani, lakini hiyo inakopo hatuko katika compact, yani ile ni individual, mtu anaanza yani moja kwa moja kwamba reaction inakuwa ni nzuri zaidi, lakini we are not in the compact. Kwa hiyo ukikutana na opponent ambaye yuko very fast kwenye movement, yani pass pass, ni rahisi wataweza kupenetrate na sisi tutaweza kufikiwa zaidi kwenye defense kuliko ambavyo mechi za awali zilivyokuwa.
Simbaidi, nataka ni specify nikiangalia hapa wachezaji wetu kwenye edition hii ya mashindano ambao wanaongoza kwa creation ni Razak na Sadam. Lukman atahusika kwenye ile moment ya kuweka pressure, labda kupora mpira, lakini kwenye CECAFA tuliona central progression creation zilikuwepo, yani mfano uwepo wa Hassan Saka na hata Dismas alikuwa na top top performance kwenye CECAFA kwenye kucreate, lakini hata yeye mwenyewe kufunga. Unahisi hata nikiangalia hapo kwenye takwimu wachezaji wetu ambao ni hatari sana ni watu wa pembeni, Razaki pamoja na Sadamu. Unahisi kuna kitu kwenye ile build up play kuanzia kwetu pita katikati, kuna kitu kinapaswa kuboreshwa zaidi?
Kuboresha tu hapo ni kwa game zinazokuja, intensity itakuwa iko juu na pressure kutoka kwa opponent itakuwa juu. Kwa hiyo build up hizo under pressure itakuwa tofauti na tulivyocheza na Angola na Mozambique. Pressure itakayokuwa tutakutana nayo ambayo tutakutana nayo robo finali itakuwa ni ya tofauti kidogo. Kwa hiyo cha kuboresha kwa hicho ambacho umezungumzia ni hizo build up under pressure na hiyo central progression. Na maana kwenye central progression ugumu utakuwa itakuwa kidogo pako congested, kwa hiyo lazima tuweze kuweza kupenetrate eneo kama hilo. Kwa hiyo ni vitu tu vya kuzingatia, ila tusitoke tu kwenye plani yetu ya game.
Bana, mimi nimeridhika. Kama kuna mtu ana cha kuongeza kwa hizi dakika kadhaa.
Mimi na cha kuongeza kidogo kwenye kumbusho tu sikuzungumza.
Naam.
Hizi games ni za mataifa na hao wanaocheza ni watu ambao ni future stars. Every player ana potential kuja kuwa top player. Kwa hiyo ni game ambazo zinabeba mengi behind it. Sasa katika game kama hizi excitement inakuwa kubwa, pressure inakuwa kubwa. So with our team Tanzania na kwa hatua tuliofikia, number one, mi nadhani tu focus zaidi kwenye kuwin duels zetu. Sometimes tactics inaweza isifai, sometimes mipango inaweza isiende kama ambavyo tumetegemea kulingana na opponent tuliokutana nao, but as long as you are winning your duel 1v1, you are good in timing 1v1, you can make opponent wako asumbuke mmoja. Mimi nadhani hiyo itatupa nafasi kubwa ya kuweza kuwin hiyo michezo mpaka kufika fainali, kwa sababu sasa hivi sio tena kucheza mpira mzuri, sasa hivi ni kucheza kupata matokeo, na kucheza kupata matokeo you have to win your duels. Kwa mfano kama goli tulofungwa moja na Mali, lile goli zuri la left foot ile striker amefunga, Ukitazama lile goli, kuanzia huyu anayeenda kupress, mtu anayeenda kupiga cross, timing yake, the way alivoleti, alafu amefika pale ameruka, amepigwa chenga ile ya kuruka, ambapo yani hata kama mfano ingepigwa cross haikuwa katika area ya danger ya yeye kujump too much high kuzuia ule mpira. You see? So small details kama hizo nadhani walimu wa make time wazirepeat mazoezini. Ukitizama yule mchezaji aliyefunga, tunasema ndani ya 18, when we defend low block, it's about man against man. Kama ukitizama timu kama Arsenal, ukitizama kina Gabriel Saliba katika ile zone, mtu opponent wake anamwekea mkono, anamshika every time, anamfeel yuko wapi, every time unamfeel na mkono yuko wapi, kwa sababu ile ni man against man area, ni zone ambayo anayekufunga ni mtu na sio nafasi, sio space, ni mtu. So vitu kama hivyo tunatakiwa pia tuvikumbushie mazoezini kuelekea kwenye huo mchezo, kwa sababu ndio vitu ambavyo vinaweza vika make difference kwenye game kubwa.
Okay. Kuna kitu nimekikumbuka. By the way, mpira huu imekuwa followed Yes, imekuwa followed na rais wa shirikisho la soka Tanzania Wallace Karia.
Mpira huo.
Sasa wakati napita hapa hivi
Round of applause. Congratulations. Mpira huo, mpira huo. Idi hujafurahi?
sasa kuna kitu nimefurahi. Kuna kitu nimekumbuka hapa.
Mpira huo.
Kitu ambacho nimekumbuka ni kwamba wakati msafara wa waziri wa michezo mgeni wake Rio Ferdinand pamoja na uongozi wa BMT pamoja na rais wa shirikisho wanaelekea Dodoma, kuna waandishi walikuwa wanamhoji President Karia. Sasa wakati wanamhoji wakauliza lile swali common kwamba hawa vijana wa under 17 mbona huwa wanapotea? Mimi binafsi nikiongeaga na media personnel wenzangu, mimi huwa nawaambia wale vijana huwa hawapotei, ni nyinyi ndio mwafuatilie. Sasa jana president kaiweka vizuri. Ukiangalia kawauliza tu swali, wamepotea wameenda wapi? Unaokumbuka? Akawa huyo mwandishi akawa wakumbuke. Nafikiri hiyo clip umeiona. Baada ya hapo akaanza sasa kuwataja Dickson Jobs yupo Yanga au mnawafuatilia ni wale ambao wanacheza kwenye timu zenu. Sasa na wengine ndio walikuwa wanakuwa, mfano kama kina Edmund John ndo wana image sasa hivi kwenye hizi timu kubwa, na wengine wengi sana wana timu almost 85% wana timu. Akawauliza wanapotea uoga wanaenda wapi? Sasa kitu ambacho nimekuja kugundua ni kwamba ni watu wachache sana ambao wanafuatilia soka la vijana na hata progress ya wale vijana. Ndio maana ni rahisi sana kulaumu shirikisho au kulaumu hao wanaoendesha nini administration ya mpira wetu. Kwa hiyo kati ya vitu ambavyo mimi naendelea kujifunza ni kwamba tunapaswa kufuatilia sana hivi vitu, na hata ukiangalia mpira, mfano huu mpira wa vijana, si tuliokuwa tunafuatilia kipindi kile cha wakati wapo kwenye CECAFA ni watu wachache sana, lakini sasa hivi